Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Moi TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Health Matters. Kipindi chetu kinatupa fursa kuelewa masuala mbalimbali ya afya, na mko pamoja nami Dr. Consolata Shayo, na leo tutakuwa na mgeni wetu Dr. Bryson Mcharo kutoka Taasisi ya Mifupa Moi, ambaye atatuelezea kwa kina sababu na vizuizi na faida za kuwahi matibabu kuhusu mguu kifundo kwa watoto. Karibuni sana na msisahau Health Matters, tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha. Karibu Dr. Mcharo, naomba ujitambulishe.
Asante sana ndugu mtangazaji Dr. Konsa. Kama ulivyotangulia kusema, majina yangu ni Dr. Bryson Mcharo. Mimi ni daktari bingwa na daktari mbobezi wa magonjwa ya mifupa kwa upande wa watoto. Niko hapa Moi.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaweza ukatuelezea mguu kifundo hasa ni ugonjwa gani?
Mguu kifundo ni tatizo ambalo watoto huwa wanazaliwa nalo, na kinachotokea ni kwamba mguu wa mtoto unakuwa kama kifundo au unakuwa kama kwato ya farasi, na mtoto anapokuwa amekaa sehemu ya unyayo inakuwa inaangalia usoni. Hilo ndio tunaita mguu kifundo, na kwa ujumla tu ni kwamba ni tatizo la mifupa, lakini vile vile pamoja na misuli ya kwenye miguu.
Kwa hiyo ni mifupa na misuli. Sababu zake hasa ni zipi?
Yes. Sababu halisi za au visababishi vya ugonjwa huu kwa asilimia kubwa havijulikani. Hatujui ni kwa sababu gani watoto wanazaliwa na mguu kifundo, japo kuna viashiria vingi, kuna nadharia nyingi ya ni kwa nini watoto wanaweza wakapata mguu kifundo. Nadharia hizo ni moja wapo ni unaita overcrowding, yani mgandamizo mtoto anapokuwa tumboni, wanahisi kwamba inaweza ikawa ni sababu moja wapo ya mtoto kupata mguu kifundo, lakini ni mwendelezo wa stage. Ni nadharia nyingine kwamba ni mwendelezo wa stage fulani. Inaonekana kwamba katika wiki ya 26 na 28 ukiangalia watoto au wale fetus wote wanakuwa na dalili hizo za mguu kifundo.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana zile mwendelezo wa hizo stage kama hivyo ninavyosema. Na nadharia nyingine ni kurithika, kwamba inaonekana kwamba mguu kifundo, kama mama alikuwa na mguu kifundo, kuna possibility yeye kupata mguu kifundo, na hivyo kunaonekana kwamba kuna issue ya urithishaji kwenye upande wa mguu kifundo. Sasa hiyo ni kwa mguu kifundo ambao hatujui sababu zake, japo kuna aina zingine za mguu kifundo ambazo zinatokana na mtoto kuwa na matatizo mengine ya kuzaliwa, kama vile watoto ambao wamezaliwa na matatizo ya misuli na mishipa fahamu. Kwa mfano watoto ambao wana kichwa kikubwa, watoto ambao wana mgongo wazi, au kuna watoto wana fulani ya misuli ambao kwa kitaalamu tunaita arthrogryposis, au kuna watoto ambao kwa namna moja au nyingine wana matatizo ya nerves kama vile cerebral palsy, nao wanaweza ka present na hizo clubfoot. Hizo aina hiyo ya clubfoot tunaita syndromic kwa sababu inahusika au inakuwa associated na aina nyingine ya magonjwa.
Umetuelezea kwa kina, asante sana Dr. Mcharo. Takwimu zikoje zinaonyesha mguu kifundo inatokea kwa wagonjwa kwa wingi kiasi gani au kwa uchache kiasi gani? Kwa sababu umesema ni daktari mbobezi, kwa maana yake ninaamini umeshaonana na wagonjwa hawa. Je, unaweza ukatueleza takwimu zikoje haswa?
Yeah. Tatizo la mguu kifundo ni tatizo ambalo ni la kidunia, na takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watoto 1,000 wanapozaliwa mtoto mmoja anakuwa na mguu kifundo, japo ziko baadhi ya sehemu ambapo hizi statistic au hizi takwimu zinaonyesha kwamba tatizo ni kubwa zaidi, ambapo zinaenda mpaka 750. Yaani katika watoto 750 unakuta mmoja amezaliwa. Kama kule sehemu moja wanaita Hawaii. Kwa Tanzania hatujaangalia prediction kwamba ni mkoa gani zaidi unaoathirika, lakini nafikiri distribution iko equal kwamba sehemu zote tunapata hawa watoto ambao wana mguu kifundo. Kwa wale ambao wanakuja hospitalini tunaona almost kwamba almost tunapata watoto kutoka Tanzania nzima, na bahati mbaya sana sisi tunaowapata sasa hivi Moi ni wale ambao hawakutibiwa wakiwa wadogo. Kwa hiyo wanakuja na miguu kifundo ambayo ni kidogo iko katika hali ambayo ni ngumu kutibu. Yeah.
Asante. Na matibabu yake haswa ni yapi?
Yeah, kwanza tu nianze kwa kusema kwamba mguu kifundo unatibika, kwa sababu hii ndio slogan yetu kwamba mguu kifundo unatibika. Na mguu kifundo unatibikaje? Huwa kuna njia mbili ambazo sasa hivi zinatumika sana. Njia mojawapo ni kurekebisha na kufunga piopio. Kwa hiyo mtoto atakuwa anafungwa piopio, amina unarekebisha, unafunga piopio kwa maana ya ku maintain au kuhakikisha kwamba ile sehemu uliorekebisha hairudi tena kule ambako hutaki irudi. Kwa hiyo mtoto anaweza kufungwa mapiopio kuanzia 4 mpaka 6 kutokana na aina ya mguu kifundo alionao. Aina hii ya kufunga piopio kurekebisha mguu kifundo inaitwa Ponseti technique. Sawa?
Sawa.
Na kwa 80% itahitaji upasuaji mdogo ambao sio lazima mtoto aende theater, inaweza kufanyika kwenye chumba hicho hicho ambacho mtoto anafungiwa piopio, kukata huu uzi ambao uko nyuma ya mguu. Sawa?
Sawa.
Aina nyingine ya matibabu ambayo haitumiki sana dunia, lakini Ufaransa na nchi zingine ambazo wanatumia ni aina inaitwa stretching, yani kwamba kwa mtu ambaye anajua, lakini kwamba unakuwa unarekebisha kila siku, unarekebisha, una stretch, una stretch mpaka mguu. Njia hizi mbili inaonekana kwamba zote zinaweza zikaleta majibu mazuri au matunda mazuri au matokeo mazuri endapo mtu anayefanya anajua. Lakini so far njia ambayo ya matibabu kwa mguu kifundo ambayo inajulikana zaidi na ambayo imeonyesha kuwa na mafanikio makubwa bila wasiwasi wowote ni hiyo ya kutumia piopio au hiyo ambayo inaitwa Ponseti technique. Yes.
Kwa hiyo Dr. Mcharo, unataka kuniambia kwamba aina hizi mbili ulizotutajia ni tunatibu kwa rika fulani na rika fulani, au kuna namna mnaamua kuchagua kwamba huyu amekuja na aina hii, kwa sababu umetutajia aina mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo huyu alikuja na aina hii atatibiwa na aina hii ya matibabu, au hebu tudadavulie kidogo hiyo.
Yeah, kwa hapa kwenye senta yetu na nafikiri kwa nchi nyingi except Ufaransa labda na nchi zingine, njia tunayotumia ni hiyo ya piopio.
Sawa.
Sasa huwa tunategemea by 2 years, yani by mtoto anafikisha miaka 2 au ameshatibiwa mguu kifundo, kwa wale ambao wameenda katika taratibu zinazotakiwa. Sasa unapokuja baada ya miaka 2 hujatibiwa, sasa tunasema hao ni wale ambao walichelewa au kwa namna moja au nyingine hawakuonekana katika mlolongo mzima ule wa namna ya kutibu clubfoot. Lakini kwa miaka 2 kwenda chini wote tunatumia hiyo Ponseti technique. Japo majarida yanaonyesha kwamba hata baada ya miaka 2 unaweza ukatibu kwa kutumia njia hiyo hiyo, na hapa kwetu tumeshaona, kwa sababu watoto wengi wanaokuja hapa ni wale ambao wanakuja very late, wanakuja na miaka 4, wengine 5, kama hivyo, na wote tumekuwa tukianza na njia hii. Ila tu sasa ni kwamba wale ambao wanaokuja baada ya miaka 2 ni kweli kwamba hao kwa namna moja au nyingine labda watahitaji na nyongeza nyingine ya matibabu kama ya upasuaji, kujaribu ku release au kukata zile misuli ambayo kidogo inakuwa ni migumu kurudi kwa piopio. Kwa hiyo labda tu nitoe na wito hapo kwamba kwa watoto ambao wamezaliwa na clubfoot, wamezaliwa na mguu kifundo, wanapofika hospitalini mapema hawatahitaji matibabu ambayo yanahusisha upasuaji mkubwa. Watapona vizuri kwa kutumia hiyo Ponseti technique. Na labda tu kwa kuongezea ni kwamba baada ya kurekebisha sasa, tumerekebisha, tumefunga mapiopio yetu, baada ya kukata ule uzi pale nyuma, mtoto atakaa na piopio kwa wiki 3. Baada ya hizo wiki 3 mtoto atakuwa anavaa aina fulani ya kiatu ambayo kwa kitaalamu tunaita foot abduction brace. Atakuwa anavaa hiyo brace kwa miezi 3 usiku na mchana. Sawa? Na kipindi hicho wazazi ndio sasa wanakuwa ndio madaktari, ndio waangalizi. Kwa maana yeye asipumzishe, ina maana atamrudisha mtoto nyuma. Baada ya miezi 3 watakuwa wanavaa hicho kiatu usiku tu. Kwa hiyo ni very user friendly. Tunatarajia kipindi hicho mtoto ameshaanza kutembea, kufanya nini, kwa hiyo atakuwa anavaa usiku tu kwa muda wa miaka 3 mpaka miaka.
Kwa hiyo Dr. Mcharo, natoa wito kwa Watanzania wenzangu kwamba kuna faida nyingi sana kuwahi hospitali ukiona mtoto wako, mtoto wa jirani yako, mtoto wa shangazi yako, au umepita tu njiani ukamwona mtoto wa Mtanzania mwenzako ana mguu kifundo.
Kwa unatueleza na unatutia wito kwamba inabidi tuwahi hospitalini. Na je, mna madaktari wengine wabobezi wa kitengo hichi au uko wewe tu mwenyewe?
MOI ina madaktari sasa hivi, ina madaktari wengi wa upande wa matibabu ya mifupa kwa watoto. Kwa hiyo kwa upande wa wataalamu wa mifupa ya watoto kwa MOI sasa hivi hiyo sio changamoto tena. Changamoto ni nyie sasa kuwaleta wagonjwa ili watibiwe na wabobezi. Maana wapo wa kutosha, na hata mwaka huu tumeshaanza kutrain wengine wawili.
Sawa.
Kwa hiyo tutaendelea kuwa na madaktari wengi tu wa mifupa. Na naamini hata wewe dokta utatu.
Naona ninapewa wito katikati ya kipindi. Na je, kliniki zenu hasa hapa MOI ni lini na lini?
Okay. Sasa kwa kuona tatizo hili la mguu kifundo ni tatizo kubwa na linahitaji ufuatiliaji wa karibu kabisa, MOI imetenga siku maalum kwa ajili ya mguu kifundo, na kliniki hiyo inafanyika siku ya Jumatano mchana, chumba namba 115. Wako wataalamu wengi sana kabisa ambao wako na ari kubwa ya kuwasaidia watoto hao wenye mguu kifundo. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Siku iko maalum, unatibiwa na daktari bingwa, mbobezi, nesi mbobezi, wataalamu kabisa hao, na wanahakikisha kwamba wanafunga hizo piopio wenyewe, wanarekebisha mguu, wanafunga piopio wenyewe na kufanyia follow up mpaka utakapokuwa umepona.
Asante sana Dkt. Mcharo. Wapenzi watazamaji, naamini mmesikia pia jina la mguu kifundo, kisayansi inaitwa clubfoot. Kwa watu ukifika MOI ukisikia neno clubfoot usishtuke, au ukisikia huko mtaani neno clubfoot inamaanisha mguu kifundo. Dkt. Mcharo, tunasema asante sana kwa pamoja nasi, na ninaamini sio mara ya mwisho kujumuika nasi, kwa sababu nimesikia kuna maneno maneno umeyataja hapo katikati.
Kabisa.
Tunaamini kwamba siku nyingine utakuwa pamoja nasi kutuelewesha zaidi kuhusu hizo njia mbalimbali kwa kina. Ikiwezekana tunaweza tukatukaribisha katika chumba cha upasuaji au katika kliniki siku moja wakati unafanya haya mambo ya kibobezi.
Kabisa. Sawa sawa. Kabisa.
Ndugu watazamaji, msisahau kipindi chetu cha Health Matters kinarushwa kila Jumanne katika MOI TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kufollow kwa sababu unahitaji kufahamu masuala mbalimbali ya afya. Asanteni sana, tuonane wiki ijayo.